I&M Bank, tuko upande wako.
Yes, ni GSM Home Festive Season ambayo tulikuwa tumeanza Disemba mwaka jana, na leo hii tunafanya fainali ya draw ya mwisho kabisa ya Festive Season na GSM Home ambayo tunaifanya hapa na mshindi wetu ambaye ni wewe unayetuangalia, wewe unayetusikiliza, na mtu yoyote yule ambaye alishiriki kununua bidhaa kutoka GSM Home anaweza akajishindia. Nchi nzima, kila aliyeingia katika duka letu akanunua mzigo wa zaidi ya thamani ya shilingi milioni 1 akaingia kwenye draw, anastahili kupata zawadi babu kubwa kama tunavyoiona hapa. Duka letu kubwa hapa ni GSM Home Mikocheni, lakini vile vile tunao maduka mengine. Tunalo duka Pugu Mall, tunalo duka Dodoma, tunalo duka Mlimani City. Yote kwa ajili ya kukuhudumia wewe mtu wa nyumbani, wewe mtu wa ofisini, na wewe kijana ambao unatafuta maisha yako, unaanza maisha kuanzia kijiko mpaka sofa set, mpaka vitanda na kitu chochote kinachohusiana na nyumbani au ofisini utakipata hapa hapa GSM Home. Tuingie tuone wateja wetu walikuwa wananunua nini. Yes, mambo mazuri. Wow, dadangu. Hey, mambo mazuri, mambo salama za kwako.
Safi, habari? Salama.
Hongera dadangu bana.
Asante.
Ehe, hii umechukua hapa hapa.
Hii nimeikuta hapa hapa, nimefurahi kwa kweli, ni nzuri.
Aha. Aha.
Nilikuja hapa lakini mimi nilikuwa na shida vitu vidogo vidogo kama hivi tu vya watoto na nini.
Aha. Aha.
Lakini baada ya kuambiwa kuna festival season, nikaambiwa msimu wa sikukuu kuna draw itachezeshwa, unaweza ukawini ukinunua vitu kuanzia milioni 1.
Mm. Aha. Ah.
Nikaona bora niendelee kuchagua.
Wonderful, wonderful.
Nikapenda gari hichi cha mtoto, stroller ya mtoto, nimeona vitanda vizuri, nimeona makabati.
Safi sana. Hongera sana. Hongera sana.
Kwa kweli GSM sana.
Aha. Mhm.
Nashukuru na pia nimepata huduma nzuri, dada amenihudumia vizuri, yani vizuri sana.
Wacha ni wewe dada umemhudumia. Mambo.
Safi.
Aha. Tuelezee hapa mna nini GSM Home?
Tuna vitu vingi vingi, tuna vitu vya watoto, vitu vya ndani, tuna kochi, tuna vitanda, vitu vingi tu.
Aha. Aha. Mhm.
Mteja wangu alivyokuja, alikuwa anahitaji tu vitu hivi vidogo vidogo vya watoto.
Ah. Aha.
Nikamwelezea, nikamwambia kwamba tuna msimu wa sikukuu, akasema kwamba sawa, ngoja nikaongeza na kitanda cha mtoto, nikamwonyeshia kigari cha mtoto, nikamwonyeshia pia tuna vitanda, tuna makabati ya watoto, ila nikamwambia kwamba kuna msimu wa sikukuu, ukinunua vitu zaidi ya milioni, kuna draw itakuja itachezesha, unaweza ukawa mshindi.
Mhm. Mhm. Mm. Sawa sawa. Mhm. Mm. Mhm. Sawa. Bila shaka pia kuna asante kadi yake hapa ambayo utajipatia. Hii pia itakupatia points. Kwa hiyo hata ukija tena kununua vitu kutoka GSM Home unaionyesha asante card inakuwa ina points, na points hizi unaweza ukaja tena siku nyingine huna keshi mkononi ukaitumia hii.
Wow, asante sana.
Yes. Sawa.
Kweli GSM Home mnatoa huduma nzuri.
Sawa. Kwa hiyo utakapokuja, utakapofika pale counter utamwambia bwana, naomba asante kadi yangu, utapewa.
Asante.
Kwa kila utakapokuwa unakuja, unakuja nayo hii. Au sio?
Kwa hiyo hizo pointi ni kwamba sitatoa pesa zangu.
Yaani kwa mfano hii hapo ulivyonunua hivi, kuna points utapata zitaingia humu. Sawa? Ukija tena ukanunua tena vitu vingine, points zinaingia, zinaingia, zinaingia kiasi kwamba zinaweza kufika points zikakusaidia wewe kununua tena kitu kingine bila kutoa pesa, kwa sababu point bado unazo.
Nimefurahi sana kweli, hiyo ni akiba nzuri.
Sawa, karibu sana. Karibu sana GSM Home ndugu yangu.
Asante, asante.
Ehe, vipi leo?
Eh bana, mambo safi. Ah, mimi nilikuja hapa nilinunua meeting table. Sasa nikaambiwa kulikuwa na shindano na nikabahatika kwa bei nilionunua, nikabahatika kuingia kwenye draw. Lakini leo ni finali, lakini leo nimekuja kwa sababu kwa kweli huduma za hapa nimevutiwa na vitu vya hapa vimenivutia sana. Kwa leo nimekuja, nilikuwa naangalia kidogo sasa kwa ajili ya nyumbani.
Safi.
Nilikuwa naangalia dining table kwa ajili ya nyumbani na familia nayo ikae vizuri.
Ikae vizuri. Sawa, Mungu ni mwema, nakushukuru sana. Wewe ni mkazi wapi?
Asante sana. Mimi ni mkazi wa Kimara.
Wa Kimara, Dar es Salaam.
Kimara lakini Kimara Dar es Salaam, lakini ofisi iko Mikocheni.
Safi sana. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaja.
Kwa mimi ni jirani yenu. Ni mtu yeyote anaweza akaja, ni mtu yeyote wa aina yote, na sio wengi labda wanafikiri wa ofisini, lakini hata sio ofisi, hata mtu binafsi unakuja, kwa sababu kuna vitu vya hata vya matumizi ya nyumbani.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Mimi nashukuru. Kwa hiyo ninasubiri subiri, naweza labda nikawa mshindi, ushindi wangu nikaupata hapa hapa, sisubiri kwenye vyombo vya habari.
Ehe. Huwezi jua bwana. Nashukuru sana.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Naam, hayo ndio mambo yetu ya GSM Home. Mtu yoyote anaweza akaja katika moja ya maduka yetu, linaweza likawa liko Dar es Salaam au liko Dodoma.
unapata. Lakini pia vile vile usiwe na hofu mambo ya kusafirisha kama unatoka mbali. Tuna uwezo bado vitu ukaongea na sisi tukaangalia utaratibu ambao ni mzuri na rahisi kwa ajili ya kufikishia mzigo wako, na pia vile vile kutokana na aina ya mzigo kuna huduma pia kukusaidia kupamba, lakini sio hivyo tu, hata ushauri. Kwa hiyo wewe ambaye pengine unataka kufanya maboresho kwenye nyumba yako au ofisi yako au una nyumba mpya au una ofisi mpya, hujui uanzie wapi, njoo GSM Home na tutakuhudumia. Leo vipi leo?
Kiukweli leo nilisikia kuna mashindano leo ndo mwisho finally. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mteja mzuri wa GSM Home na huwa napenda kuja kushop mara kwa mara, nilikuja kununua cash and carries kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, nikaambiwa kuna draw itakayofanyika leo.
Mungu akipenda unaweza kaa ni mshindi.
Yeah, of course, why not?
Safi sana. Mshindi ni yoyote yule, haijalishi, ili mradi tu wewe umeshiriki na umefika vigezo, basi unaweza ukajishindia.
Ndio. Oh, basi I hope mtashinda.
Asante sana.
Nashukuru.
Kaka, mambo vipi?
Salama kaka.
Shwari, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Naona cheki cheki mambo ya ndani na nini, kuweka mambo vizuri, sio?
Bana, narekebisha kidogo manake bidhaa za hapa sio mchezo, nasikia kuna sale kubwa. Kwa hiyo nimekuja kidogo kuchagua chagua kuangalia kitu gani kinanifaa kwenye, unajua sisi vijana tena kakangu.
Aminia.
Kunaangalia angalia makapeti ya ndani, kurembesha rembesha kidogo kisebule kidogo kivutie, na mimi niwe mtu katika watu.
Au sio bwana? Uwe mtu katika watu, lakini wewe kijana wa kipekee sana yani. Maanake unajua kuchagua vitu vizuri.
Yeah, of course, kwa sababu unajua sisi vijana wengi maisha yetu ndio haya haya. Usipojipenda wewe nani atakupenda?
Au sio bwana?
Lazima pavutie.
Au sio bwana? Wewe mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Kijitonyama tu.
Wa Kijitonyama tu hapa. Safi sana. Karibu sana. Karibu sana Mikocheni.
Asante.
Tuna duka hapa, tuna duka Mlimani City, pia tuna duka Pugu Mall.
Okay.
Lakini pia kama unaenda zako Dodoma, tuna duka lingine pale.
Okay. Okay, basi nitatembea mi hapa kwa sababu ndo sehemu yangu ya karibu sana. Kwa hiyo napendelea pendelea kupita pita na paonaga onanga, sema leo acha niingie kwa sababu nimeangalia angalia kwenye mitandao nimekuta kuna sale. Nikasema hii sale ikinipita mwezi wa pili huu na hapa nitaikosa mwezi wa tatu.
Na bei umezionaje?
Bei affordable.
Affordable.
Affordable kwa kweli kwa maisha ya Kitanzania.
Sawa.
Tunaogopa tu vioo lakini bei zake ni affordable, huduma safi.
Huduma safi. Sawa. Basi nashukuru. Bwana Smart, mambo vipi?
Salama kabisa.
Tueleze Asante Card mwitikio wake umekaaje na hii festive season na kila kitu.
Sawa, awali ya yote tunawashukuru sana wateja wetu wa GSM Home. Cha kwanza wamepokea vizuri mapokeo ya festive season ambayo tulianza Disemba mpaka hii January tarehe 31 tumemaliza. Walipokea vizuri na mwitikio ulikuwa mkubwa sana, zaidi ya wateja kuanzia 100 mpaka 500 ambao wengi walikuwa wanajaza zile karatasi. Lakini cha pili, sasa hivi tuna punguzo kubwa hadi 50%. Ni wateja wengi ambao wanahitaji, na tulivyoona kwamba huu ni mwanzo wa mwaka, tukaona ni fursa nzuri kwa ajili ya kuweza kuwapunguzia wateja wetu kuweza kuwa na punguzo kubwa. Lakini ukija kwenye upande wa Asante Card, mpaka sasa hivi wateja karibia wengi wanaokuja kufanya manunuzi GSM Home wanatamani sana waweze kupata Asante Card, kwa sababu wanafaidika na Asante Card hii ambayo wanayopata. Cha kwanza wanapata points ambazo zinaweza kuwasaidia wao kuja kufanya manunuzi bure kutokana na manunuzi wanayofanya. Lakini ya pili inakuwa ni sehemu mojawapo wanaweza kupata taarifa kwa haraka kuhusiana na kampeni mbalimbali za GSM Home tunazozifanya.
Kwa maana yake ni kwamba hii hapa kuna namba ya simu ya mteja inakuwepo huko na anapewa mawasiliano kila panapotokea promotion.
Ndiyo kabisa, kwa sababu mteja anapokuja wakati wa kumhudumia huwa anajaza taarifa zake. Kwa hiyo kila anapojaza taarifa zake, wakati sisi wa kampeni mbalimbali tunapoanza, huwa inakuwa ni sehemu ya kwanza kabisa kuweza kuwasiliana na wateja wetu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo leo finali mshindi anatoka wapi?
Leo fainali, lakini nadhani tuna maduka GSM Home Dodoma na hapa Dar es Salaam, lakini imani yangu kubwa anaweza mshindi akatoka katika mkoa nje ya Dar es Salaam au nje ya Dodoma.
Safi. Kwa anaweza kaa Kigoma, Mtwara, Bukoba, Moshi, kokote kule Mbeya.
Kokote kule, na tunawahakikishia wateja wa GSM Home, mshindi atapoweza kushinda GSM Home tutafika na tutakwenda kupamba nyumba yake, chumba chake cha maana ya bedroom set na kufanya kupendeze.
Sawa. Kwa mshindi yoyote ambaye atashinda zawadi hii ya mwisho kokote kule aliko, Tutahakikisha kwamba mzigo unamfikia na tunampangia na kumpendezeshea chumba chake.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 Inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.